Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafi anbiyai wal mursalin. Amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema kipenzi chetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa kweli nakosa maneno mazuri ya kusema katika tukio zito kama hili la leo. Na uzito unakuja kwa sababu mashehe wangu wapo hapa. Unajua kila maeneo yana wenyewe. Ukienda kwenye majukwaa yetu ya siasa kule tuna mengi sana ya kusema. Lakini anapokuwepo Sheikh Chizenga na mashehe wakubwa kama hawa, napata nafasi kidogo na wasiwasi wa nini niseme au wapi nianzie. Lakini nimuombe Mwenyezi Mungu anipe uwezo wa kuzungumza neno lililo jema katika kujenga siku ya leo. Nisije kusema neno nikaharibu kabisa jambo kubwa ambalo hii Mwenyezi Mungu ametuletea mbele yetu. Kwanza kabisa nimpe pole sana rafiki yangu Bwana Tale na familia yake yote na rafiki zake ambao kwa namna moja au nyingine wameishi kwa karibu zaidi na marehemu. Maana kama alivyosema mwenyekiti wangu, unajua kufiwa kuna namna nyingi. Kuna mtu anafiwa alafu anasikia kwamba nimefiwa. Lakini kuna mtu anafiwa anapata taarifa kwamba amefiwa. Tuko namna nyingi Sheikh. Lakini mwenzetu Tale amefiwa. Wenzetu wale wa familia yake ya Wasafi, kina Diamond, kaka yangu mkubwa Fela, wanakuwa wamefiwa sana. Kwa sababu huyu ni mwenzao ambaye alikuwa anamfanya Tale apate furaha ya kufanya kazi. Kwa hiyo jambo hili ni kubwa sana ndugu zangu. Na mimi binafsi nimuombe sana Mwenyezi Mungu amjalie nguvu ndugu yetu katika kipindi kizito anachopitiwa. Sababu ni maneno ya Mwenyezi Mungu alipokuwa amemwelekeza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam awaambie wanaoamini. Maana Mwenyezi Mungu amezungumza na watu wa namna mbalimbali. Kuna maneno anatuelekeza Waislamu, na kuna maneno anaongea na ulimwengu, na kuna maneno anazungumza na walioamini. Kwa sababu pia hata ndani ya Waislamu wako ambao hawajaamini, au sio Sheikh? Kwa hiyo ni mambo makubwa sana. Lakini niliwaambia katika mitihani mikubwa ambayo nimewapeni binadamu ni juu ya mambo makubwa matatu. Kama nitakosea Sheikh utanisahihisha. Liko jambo kubwa katika mitihani yetu linalotokana na matunda ya yale tunayo yazalisha, kwa maana ya mali zetu, lakini kwa maana ya kile ambacho tunakichuma kutokana na nguvu ambazo Mwenyezi Mungu ametujalia. Sasa Mwenyezi Mungu akikunyima hicho, mtihani mkubwa sana. Unaweza ukawa na kipato kikubwa ukajisahau, wakati mwingine usimjue Mwenyezi Mungu wako, lakini Mwenyezi Mungu akishachukua kipato kile unaingia mtihani. Huu ni mtihani mmoja wapo. Lakini mtihani mwingine ni mtihani uliohifadhiwa katika hali za watoto wetu. Maana leo hii unajua watoto wakati mwingine anaweza kufanya hata mtu akaachana na mkewe kwa sababu ya mtoto wako tu, anamzungumzia mkeo vibaya au anakuletea maneno yasiyofaa. Maana wakati mwingine kwa mashehe wale wanawake wale wawili mnajua, maana mimi mzee namuogopa Mama Aziza. Ukiweka mke wa pili mtihani wake mkubwa. Lakini la msingi zaidi ni kwamba anaweza mtoto wa mama mmoja wapo akaja kuletea maneno ya kwamba nikienda nyumba ile baba mimi sifanyiwi vyema. Na kwa sababu ya mtihani wa mapenzi ulionao mzazi, unaweza hata ukaamua kuacha mke yule kwa sababu ya maneno ya mtoto. Mwenyezi Mungu atuondoe katika kundi hilo la kusikiliza na kuamini maneno yenye fitna ndani yake. Lakini lipo grupu la tatu la kupoteza kitu ambacho kina thamani kubwa katika maisha yako, ambacho sisi binadamu tumekiona kwamba kinafaa kupewa nafasi ya kuwa mke au mume katika familia. Mtihani mkubwa sana upo hapo. Mwenzako huyu ameeleza waliotangulia kusema kwamba unaweza huyu ndio akawa msiri wako.
Anaweza akawa mshauri wako, anaweza akawa huyu ndiyo kiongozi wako, anaweza kuwa huyu ndiyo furaha yako. Sasa unapompoteza, mtihani wake mkubwa sana. Na ili Mwenyezi Mungu katika jambo hili anatuambia kabisa, punde inapotokea jambo hili urudi kwake kwa kutambua kwamba sisi sote ni wake na kwake ndiyo kwenye marejeo. Kwa lugha ya Kiarabu, mashehe wangu mtanisaidia, nafikiri tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndugu yangu Tale, mtihani mkubwa sana, mtihani mkubwa katika maana ya kupoteza mtu ambaye alikuwa ni sehemu ya ukamilifu wako. Maana katika Uislamu, katika kitu kinachoweza kukusaidia kumuona Mwenyezi Mungu, ukiachilia mbali kumfuata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini jambo jingine ni kukamilika kwa dini yako. Huwezi kuwa una kijana au barobaro hivi ukajifanya mjanja mjanja alafu hujaoa ikawa mtihani mkubwa. Lakini wewe umeoa, umepata mke na Mwenyezi Mungu amekuridhiki watoto. Manake ni kwamba kwa Mwenyezi Mungu wewe kama una jambo jingine ni lile linaloanza baada ya, lakini katika hatua ya mwanzo mambo yako ni mazuri sana. Mwenyezi Mungu akuzidishie uwe katika watu wao, na Mwenyezi Mungu atujazishie na sisi tuliokuja kushiriki jambo hili tuwe moja katika watu tutakaofuatana naye kuingia peponi hiyo siku ya mwisho.